Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Aliyekuwa mmojawapo wa washukiwa wa mauaji Kiambu, Sarah Muthoni, sasa ameachiliwa na mahakama baada ya kufanywa shahidi. Hata hivyo, kesi dhidi ya mshukiwa mkuu Lawrence Warunge haijaendelea baada ya ripoti ya uchunguzi wa hali ya akili kubaini kwamba bado hana uwezo wa kuendelea na kesi hiyo. Sasa Warunge atasalia rumande huku akipata matibabu ya kiakili kwa siku 30.
Mahakama ya Kiambu kwenye kesi ya mauaji ya watu watano ikijaa asubuhi. Tofauti na Jumatatu, leo washukiwa wote wawili Sarah Muthoni na Lawrence Warunge walikuwepo. Baada ya muda mchache tu ikabainika hatma ya kesi itachukua mkondo tofauti kwa kila mmoja wao, ombi la upande wa mashtaka likikubaliwa. Na sasa Sarah Muthoni atakuwa shahidi wala sio mshukiwa.
As regard the second respondent, Sarah, she is discharged under section 87A of CPC as applied by the prosecution.
Hii ikamaanisha kuwa Sarah ameachiliwa. Naye Warunge mambo yakawa tofauti. Ripoti ya uchunguzi wa hali ya akili mbele ya mahakama iliashiria kwamba hana uwezo kushiriki kwenye kesi hiyo, na sasa mahakama imeagiza asalie rumande siku 30, wakati huo akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mathare.
I allow the application. The first respondent is remanded in prison custody, in this case Nairobi, to continue or to undergo treatment at Mathare Mental Hospital.
Sarah na Lawrence walijipata taabani baada ya mauaji ya watu watano kwenye boma la familia yake Lawrence usiku wa kuamkia Januari 6 mwaka huu. Sasa kuachiliwa huru kwa Sarah kumepokelewa na furaha na familia yake nje ya mahakama.
Sio sisi, ni Mungu. Unasikiaje? Mimi nimefurahi na nimeambia Mungu asante. Mimi nimeambia Mungu tu asante.
Mahakama imetenga tarehe 1 Machi mwaka huu kama tarehe ya kutajwa kwa kesi hiyo. Baadaye mkondo wa kesi hiyo utategemea taarifa ya hali ya akili yake Lawrence Warunge na pia hatua za uchunguzi kuhusu yaliyojiri na wahusika wa mauaji hayo. Mark Namaswa, KTN News.
Na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amewataka vijana kuunga mkono BBI na kusema kwamba ndiyo itakayowafungulia milango ya mafanikio. Odinga aliyekuwa ameandamana na wanachama wengine wa ODM alikutana na kufanya mkutano na wanafunzi wa vyuo vikuu nchini katika njia ya kuipa umaarufu BBI.
Leadership, it is not always what you get in life, it is what you become. So let us focus more on what we shall become other than what we shall get.
We are not deceiving you in any way. BBI is standing for the rights of Kenyans in this nation and never postpone any war, because if you postpone it, you postpone it to the advantage of your enemy. Therefore, we shall face whoever comes against this head on, and we shall win this war together. And this war shall deliberate us from the shackles of oppression, shall deliberate us from the bondage of poverty.
I think without you as young people to help us, first of all, spread the word as contained in this document, and also campaign to ensure that this document goes through. We will need your participation.
You have a responsibility to rescue this country from those.
Na mtazamaji, tuwe radhi kwa hitilafu hiyo. Na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC imewaidhinisha wagombea watano wa uchaguzi mdogo wa useneta katika kaunti ya Machakos ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 18 mwezi Machi. Walioidhinishwa ni pamoja na John Musingi wa chama cha Muungano, Simeon Kioko Kitheka wa chama cha Grand Dream Development, Francis Munyambu mgombeaji wa kujisimamia, Nthamba Sebastian na Abanas Muthama wa chama cha Democratic Alliance.
Watano hao ni miongoni mwa wagombea 9 waliotarajiwa kuitembelea IEBC jana kuidhinishwa. Waliosalia akiwemo Mutua Katuku wa Chapchap, Lili Nduku wa chama cha Uzalendo, Stephen Muya wa Third Way Alliance, Edward Otto Musembi wa Ford Asili, Agnes Kavindu wa chama cha Wiper na Musyoki Madhuki wanatarajiwa kuidhinishwa hii leo.
One, Mheshimiwa Francis M. Nyambu.
The process was quite good. They were friendly, and we have gone through the exercise without any problems. I appreciate the way they have conducted it. It was thorough, it was open. There was nothing to hide.
I thank the chairman and the officials of the party for duly nominating me to represent this party. And I want to promise the party officials who are here that I will deliver the mandate as required.
We want to say thank you so much to the security team for the support. We also want to say thank you to the candidates who came today, because the whole exercise was very peaceful. Because of the COVID regulations, we do not expect them to come with the crowds. We expect them to come at least with 5 people, including the candidate, for it to be easy for us to clear them and also to comply with the COVID regulations.
Na tukiachana na hayo, chama cha wafanyikazi wa mikahawa, maeneo ya burudani, hospitali na taasisi za elimu KUDHEIHA kimekariri hoja ya kutambua vibarua na watu ambao hujihusisha na kazi za sulubu ili kuwalinda kisheria. Katibu Mkuu Albert Njeru amesema kwamba licha ya bidii na utendakazi wa kundi hilo la wafanyikazi, wengi wao huishia kunyanyaswa na kudhulumiwa na waajiri wao.
Those workers who are doing the small restaurants, kiosks, those who are mechanicals who are doing at Kirinyaga Road, those people who are also selling small and M-Pesas, these are the people whom are driving the economy. So as a trade union, we have come to appreciate and recognize this is the way to go. And therefore, we as a unions, we are putting into place mechanisms to make sure the workers who are in the informal sector are not going to be driven by something else except are social protected. They drive the economy, they generate and drive the economy, and above all, they can be regulated to make sure that the employers and everybody else can realize we need the young people, women, and above all, those people who don't have the skills, they can be trained.
Na kwingineko, inaarifiwa kwamba samaki wa ziwa Nakuru sio salama kwa matumizi ya binadamu. Haya ni kulingana na ripoti ya taasisi ya uchunguzi wa mimea na viumbe vya majini KMFRI. Kulingana na uchunguzi ambao ulifanywa na KMFRI, samaki wanaovuliwa kutoka ziwa hilo wanaanza kuoza baada ya saa 3, huku binadamu wanaokula samaki hao wakilalama kwamba wanapata mwasho mwilini. Kwa sasa Wizara ya Kilimo imeitaka serikali ya kaunti ya Nakuru kupiga marufuku mara moja shughuli ya uvuvi katika ziwa la Nakuru ili kuzuia madhara zaidi kwa binadamu.
We've been able to restock all our water bodies in Nakuru County, and we're also encouraging a lot of aquaculture in our farms. So as a county, we want to say that fisheries is very, very important, and we have instructions from the governor that whereas last year we did about 300 million worth of fish, he wants us to do a billion worth of fish in the coming years.
Ingetuma hapa wale wanaitwa Kenya Coast Guard Services ndio isaidiane na hii wananchi. Hiyo ndio jukumu ambaye mimi nitapeleka katika ofisi yetu ambayo inaongozwa na Cabinet Secretary wetu Peter Munya. Hiyo maneno tuone vile serikali kuu itaweza kusaidiana na wavuvi, kwa sababu pia inakaa nyinyi mmeshafanya vile wanasema when you move providence moves too. Yani nyinyi mlikuwa mstari wa mbele kuhakikisha mnachunga na jukumu la serikali kuu.
Na bei ya samaki mjini Kisumu inazidi kupanda kufuatia kupungua kwa samaki ambao wanavuliwa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi yaliyosababisha ongezeko la kiwango cha maji katika ziwa Victoria. Wavuvi sasa wanasema kwamba samaki wamepotelea kwenye ardhi oevu, yani wetland kwa kimombo, kando na ziwa Victoria. Kevin Ogutu ana taarifa hiyo kutoka Kisumu.
Ni saa 4 asubuhi wakati wavuvi wanaporejea baada ya kuvua usiku kucha, na kwenye upepo huu wa wastani uumao ziwani Victoria wanaelekeza mashua yao, japo kwa sasa hali si shwari.
Maji imekuja mingi mpaka samaki sasa wako nje na wako ndani ya wetland, na wetland huwezi ingia na boat ushike samaki. Sasa unawaona tu samaki vile wanatembea huko nje, lakini huwezi ukawashika kwa kuwa maji imekuja imejaa, ime overflow.
Ongezeko la kiwango cha maji katika ziwa Victoria lilianza mwaka wa 2019 Oktoba na kuendelea kupanda, huku hali hiyo ikisababisha mafuriko na hasara zake, hali inayokosesha samaki wa kutosha.
Hapo mbeleni tumekuwa tukinunua samaki kwa bei ya angalau bei ya chini kidogo, lakini saa hii tunanunua samaki kwa bei ya juu, naye pia kuuza pia biashara pia hakuna juu maji imejaa, wavuvi hawapati kuvua kwa njia rahisi.
Zamani ilikuwa inanisaidia kwa maisha, lakini saa hii mpaka ukaze kamba, saa hii ni ngumu sana.
Katika jumba hili maalum ambapo shughuli ya uuzaji na ununuzi wa samaki huendeshwa, wauzaji wa samaki wamekuwa wachache mno. Hii ikiwa ni ishara tosha kuwa wengi wa wauzaji wa samaki hapa walipata biashara mbadala wa kufanya. Wanunuzi wa samaki wanasikia uchungu wa kuadimika kwa samaki ambayo imepandisha bei ya kitoweo hiki.
It's a bit high now because ordinarily when I take a tilapia, they give me like 3 pieces for 1,000, right? But now you are getting like 3 pieces for 1,500. So each leg is going for 500. So that's slightly a bit higher than what is usually normal.
Lakini kwa wale waliozaliwa katika uvuvi, huu ni wakati wa kuunda nyavu. Huenda kesho mambo yakabadilika na mapato yao kutoka kwa uvuvi kuimarika. Kevin Ogutu, KTN News, Kisumu.
Na mtazamaji, tukirudi nyumbani kutoka Tanzania ama tukitoka nyumbani tukielekea Tanzania, polisi mjini Kisumu wameanzisha uchunguzi. Mtazamaji utaniwia radhi, hapa ni kutoka tukisalia kwenye masuala ambayo yanahusiana humu nchini. Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kuchomeka kwa bweni la shule ya upili ya wavulana ya Kisumu. Tukio hilo lilitokea wakati wanafunzi walikuwa kwenye mapumziko baada ya somo, huku walimu wakitilia shauku. Kamanda wa polisi mjini Kisumu Peter Katam amesema kwamba wameanzisha uchunguzi kufuatia tukio hilo, ingawa hakuthibitisha mshukiwa yoyote kukamatwa. Wanashuku mkono wa mtu. Hakuna mali yoyote ya wanafunzi ambayo ilisazwa kwenye tukio hilo katika bweni la vitanda 64 vya wanafunzi, ingawa wasiwasi uko juu wakati walimu wanashirikiana na maafisa wa polisi kutegua kitendawili cha kiini cha moto huo.
Preliminary investigation reveals that no life was lost, but nothing was salvaged. The entire luggage of students was burned. We are treating this one as arson, and investigations are on. We will, of course, use all the agencies, Kisumu Fire Department, Kenya Power, and the CID to get us to the bottom of this.
Na mtazamaji, tuelekee Tanzania ambako nimetaka kwenda sana. Mahakama Kuu ya Tanzania inaadhimisha miaka 100 ya kutoa huduma ya kisheria kwa Watanzania tangu muhimili huo ulipoanzishwa mwaka 1921, lakini kuchelewa kwa maamuzi ya kesi mbalimbali na pia uwepo wa makosa yasiyo na dhamana ni masuala ambayo wadau wa haki nchini humo wanayatafutia ufumbuzi. Mwanahabari wetu kutoka Tanzania Rajab Hassan anaarifu zaidi akiwa jijini Dar es Salaam.
Mzee Hanzuruni Lumbi, mkazi wa hapa Dar es Salaam, anatafuta msaada wa kisheria kuhusu kesi yake ya muda mrefu ya mirathi aliyoifikisha mahakamani mwaka 1993.
Ni kwamba mwanasheria mkuu na jaji mkuu wapitie haya mafaili ambayo yaliyokuwa yamechukua muda mrefu. Kuna vikwazo gani vinasababisha mpaka imechukua muda mrefu kama huu?
ili tuweze kupata njia ya kuweza kutokea.
Mahakama Kuu ya Tanzania inayotimiza miaka 100 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1921 inajivunia utaratibu mpya na wa kisayansi wa kutoa uamuzi wa kesi ndani ya kipindi cha muda mfupi, utaratibu utakaomsaidia Mzee Hanzuruni na wengine wenye kesi za muda mrefu mahakamani.
Mahakimu, majaji wanapata uzoefu wa kusikiliza mashauri kwa muda mfupi, lakini pia tuna ule utamaduni ambao umeanza hivi karibuni wa kutumia TEHAMA katika kusikiliza mashauri, ambayo kwa mfano kwa kipindi hiki ambacho tulikuwa tuko kwenye kipindi cha corona, wakati ule majaji na mahakimu walikuwa wanaweza kusikiliza mashauri bila kuwalazimisha watu kufika mahakamani, na utaratibu huo umeendelea hata sasa.
Kwa upande mwingine, miaka 100 ya Mahakama Kuu ya Tanzania bado haijajibu kilio cha wadau wa haki wanaotaka dhamana kwa makosa ya uhujumu uchumi, uhaini na mauaji. Licha ya shauku hiyo ya mabadiliko, wataalamu wa sheria wanaona dhamana kwa makosa hayo matatu ni hoja yenye pande mbili zenye uzito. Mosi ni suala la usalama kwa watuhumiwa na pili, athari za baada ya hukumu.
As we know, cases za mauaji most of the time zinachukua muda mrefu kwa sababu zinahitaji ushahidi. Kwa hiyo utakapokuwa umemnyima bail, itakapofika hatua ikaonekana kwamba hana hatia na tayari ameshatumikia almost 6 7 years, afu mwisho wa siku anaachiwa huru. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaonekana ametumikia kwa muda mrefu wakati hana hatia, itamfanya awe psychologically tortured na pia itakuwa amepoteza muda unreasonably.
Maadhimisho ya miaka 100 ya Mahakama Kuu ya Tanzania yanafanywa sanjari na wiki ya sheria nchini hapa, wiki inayotoa fursa kwa wananchi kufahamu sheria na pia haki zao. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Madini imezindua rasmi kamati za maendeleo ya jamii katika kaunti ya Kwale ambayo inatarajiwa kusimamia jumla ya 1% ya fedha ambazo zinatokana na mapato ya uuzaji wa madini kwa jamii ambazo zimeathirika na shughuli za uchimbaji madini ambazo zinatekelezwa na kampuni ya Base Titanium. Akizungumza katika uzinduzi huo, waziri msaidizi katika Wizara ya Madini na Mafuta nchini John Musonik amesema kwamba kamati hiyo italeta uhusiano mwema baina ya jamii zilizoathirika na uchimbaji madini na Base Titanium kwa kutekeleza miradi ya maendeleo ambayo wanaitaka. Nayo kampuni hiyo imesema kwamba ni sharti kamati hiyo yatambue majukumu yake kikamilifu kwa muda mrefu.
This is something which is a good achievement, and not only, let's say, for the ministry, but also for the community. As you know, the Base Titanium has been here in operation for the last 11 years, and normally the total revenue per year is close to about 11 billion Kenya shillings. And out of that, 1% is what we are discussing here. How should that 1% actually be distributed within the projects in the county? And that is why we are here today. One is to make sure that whatever projects we are doing, the CDA should be able to supervise until that project is implemented or executed and delivered on time, and also in terms of cost.
Tutakuwa tunajadiliana kuhusu huu mgao ambao utakuwa unatolewa, ambao 1% ya yale mapato, at least 1% of the gross revenue ambao itakuwa inaenda kwa community. Watakuwa wanajadili ni kitu gani ambacho kinafaa kwenda kwa community.
Kwa wakaaji wa pande ile itasaidia mahali pakubwa. Kutokana na hii 1% ambao ni fedha ambayo itatolewa na company, tunaona itasaidia community kwa miradi ile inasumbua sumbua pande ile.
Somehow we should develop a plan kama hii kwa county wanaita CIDP, County Integrated Development Plan, na ndio ile sisi kama Msambweni tunafikiria tuanze na hiyo, baada ya kuuliza maoni ya watu katika level ya kila kijiji, tuone shida za pale ni zipi, tuangalie na mfuko wetu, alafu ndio tuanze kutekeleza masuala yale.
Na tukiachana hayo, waziri wa michezo Dr. Amina Mohamed amesema kwamba uwanja wa Kipchoge Keino utakamilika kabla ya mbio za Olimpiki za Tokyo ambazo zitafanyika mwezi wa Julai na Agosti baadaye mwaka huu. Akizungumza katika uga huo, Amina amesema ipo haja kwa wanariadha kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa kujiandaa ili kuweka Kenya kwenye ramani ya upeo wa kimataifa.
We have new deadlines. We hope that the contractors will keep to those deadlines.
We have told any of them who finds that difficult to let us know so that we can find others who can do this work. And so we've made it very, very clear to the contractors who are here that if they do not meet the timelines that we have set for them today, they need to tell us that so that we can find others. So we'll keep monitoring. We're going to have boots on the ground as well. We'll have people from Sports Kenya and from the Ministry of Sports actually stationed here to make sure that we don't lose the momentum that has begun today.
Because we want this project to be delivered on time, we are going to allow the two contractors to work for 24 hours, and we are ready to support them. And any other logistical support that they would require from my office and that of County Commission. So it's upon the contractors to make sure they complete. Ladies and gentlemen, you've seen already some athletes raring to use the facility. They have been using it for speed work and training, but because of this construction going on, there's a bit of interference here and there, but we are going to synchronize.
Na wenyeji wa mtaa wa Buxton katika kaunti Mombasa wana hadi mwezi Machi mwaka huu kufahamu iwapo nyumba zao zitabomolewa au la, ili kutoa nafasi ya ujenzi wa nyumba za kisasa. Mradi huo ambao unaendeshwa na serikali ya kaunti ya Mombasa pamoja na kampuni ya nyumba ya Buxton Point inalenga kubomoa nyumba 520 na kujenga nyumba zingine 1500. Wenyeji waliwasilisha ombi mahakamani wakitaka ilani ya kusimamisha ubomoaji, wakidai kwamba mradi huo wa kima cha shilingi bilioni 6 sio halali na madhumuni yake ni kuwanyang'anya ardhi hiyo ya ekari 14.
That may the same ground plaintiff producer will be prudent. But in prosecuting our number 55, is that since today we have having said that, my lord, also I've just been my colleague.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha tutarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.